La kwanza nawapongeza wateuliwa, Dr. hapa DC wa Kongwa na Remigius, DC wa Kongwa Remigius, lakini na DC wa Kondoa. Lakini wapongeze waheshimiwa ma DC ambao Mheshimiwa Rais ameendelea kuwaamini kama ambavyo ametuamini sisi kwenye ngazi ya mkoa tukaendelea kufanya kazi naye. Ni heshima kubwa sana. Kwa la kwanza tumpe fahari aliyetuteua. The opposite tutamwaibisha. Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake ambao ni makamu wa rais na waziri mkuu waone fahari kwamba katika watu milioni 20 wa Tanzania tuko above milioni 60. Wenye sifa tulizonazo sisi tulioteuliwa ni kama milioni 20. Ninyi ni wakuu wa wilaya, si ndio? Mimi ni mkuu wa mkoa. Ninyi sio wasaidizi wa mkuu wa mkoa. Ninyi ni wasaidizi wa rais kwenye wilaya yako. Kwa kila mmoja abebe value kwamba nimepewa heshima ya kumsaidia rais kwenye wilaya yangu. Uongozi ni utumishi na utumishi una hekima. Ukitawala ni nguvu, na nguvu una end up kuharibu, kwenye hekima unaenda up kujenga. Sasa choose among the two. Uwe mtawala utumie minguvu, tutakuja kusuluhisha kesi. Uwe kiongozi ukatumia hekima, tutaenda compliment matokeo. Message yangu hapo, epukeni power adolescence, epukeni barehe ya madaraka, usiingie kwenye foolish age ya madaraka ukaharibikiwa. Usiende kwenye ule mkenge ulimbukeni ambao unaamini kwa kuwa tu DC umeshakuwa daktari, kwa kuwa DC wewe ni mwanasheria, kwa kuwa DC wewe tayari ni OCD, kwa kuwa tu DC wewe sasa ni mshauri, ni expert wa kila field. Kabuild up mahusiano. Viongozi wa dini wanafanya kazi kama ya kwako. Tofauti tu kwamba watu wakiingia kwako ni wananchi, kule ni waumini. Watu ni hao, kama wakienda benki ni wateja, wakiingia mahakamani watuhumiwa. Kwa watu ni wale wale. Sasa waheshimu wenzako, waheshimu bankers, waheshimu, sio mnanielewa? Sasa DC ukienda ukapee kata score pale kwa shehe wa wilaya, kata score kwa baba paroko, kwa mchungaji, kwa makanisa yote yaliyoko pale kwako, wanakufahamu, wanakualika, unashiriki. Wakikualika huendi. Siku unaambiwa mheshimiwa waziri, sasa waziri mkuu anakuja kwako, unataka waje. Kuna mara fulani shehe kutokea wakamwambia DC hatuji. Sasa utawatoa wapi viongozi wa dini? Hawaji kwa sababu na wewe huendi kwenye ya kwao. Wape heshima, pata nafasi ya kushiriki matukio yao. Viongozi wa kisiasa wape heshima, viongozi wa chama chetu kule. Sisi tunabeba dhamana, usiwaone ni wasumbufu. Ukiona wasumbufu kuna siku utawahitaji. Sasa kuna ziara ya waziri mkuu, ndio unaenda kwenye chama, jamani saidieni wananchi waje. Akwambia sisi bwana huwa ni wasumbufu sana. Engagement ya media, mkiwaheshimu mkawatumia vizuri watawafaa. Na sisi hapa tungehitaji waandishi wetu wa habari waheshimiwe sana, kwa sababu branding ya kwanza ya mkoa inaanza na media yetu. Sitaji kuona tuna DC ana waandishi wake wa habari mfukoni, anampiga picha wake wa WhatsApp. Engage media. Sitaji kuona mkuu wa wilaya mwandishi huyu 50,000, mwandishi huyu 12,000, mwandishi huyu aleo hali ni mbaya. Waite waandishi wako wa habari, waambie jamani, kuna kazi hapa nataka mnisaidie, at least na maji ya kunywa. Lakini the language waheshimu, wapende, ili tusaidiane kubrand mkoa wetu, wawe ni marafiki wa ofisi zetu. Lakini muwe tayari, muwe na flexibility.
Kwa mimi nasema kwenye swala la vipaumbele, kipaumbele cha kwanza mpaka cha tatu ni elimu. Na mkitaka hii Dodoma icompete, tusomeshe watoto. Na naisema mapema, viongozi mko hapa, moja ya watu ambao utahitajika waheshimiwe sana ni walimu wangu kwenye huu mkoa. Na kwa kweli mkitaka tukosane ni pale ambapo nitaona tuna mishandle idara ya elimu. Kipaumbele cha pili cha Dodoma ni viwanda. Maeneo yenu haya kapimeni. Ukiitazama Dodoma kwenye miaka 20 ijayo, sio kwamba viwanda vitakuwa Nara, tunataka tuvione Bahi, tunataka tuvione Chamwino, Kongwa, Mpwapwa. Onyesha potential za eneo lako, invite investors. Tungehitaji wilaya zetu ziwe feeder wa kwanza wa makao makuu. Vinginevyo mtakuwa na watu matajiri Dodoma mjini afu mafukara kule pembeni. Tunataka tutengeneze mfumo. Tukiangalia kilimo cha wilaya kama kilimo cha mkoa, mazingira lazima tu green Dodoma, lakini hata green kwa makongamano. Hebu leta akili, tukitaka kufanya greening ya mkoa huu tufanyeje? Above all, Dodoma ni makao makuu ya nchi. Kwani ungetamani makao makuu ya nchi yafanane na makao gani huko duniani? Bring the brain. Ndio maana nikamwambia watu wa ardhi, mbona huko New York hamna migogoro ya ardhi hata kama serikali ndio inamiliki ardhi? Hivi tutakuwa na jiji ambalo kila mheshimiwa rais akifanya ziara wanaibuka watu, Mheshimiwa Rais, tumeonewa, nimenyang'anywa hiki, nimepewa hiki, nimedhulumiwa hiki. Hebu tu pilot makao makuu ambayo ni zero migogoro ya ardhi, na yenyewe tunakuja kuifanyia official launching. Lakini tamani basi maeneo yenu huko wai migogoro ya ardhi. Kwenye dunia ambayo tunatehama, teknolojia ipo kufanya land profile ya eneo lako, ukajua nani ni nani anamiliki nini. Mtu anakuambia kuna migogoro ya ardhi Kondoa, kata gani inaongoza kwa migogoro, kijiji gani kinaongoza, ubalozi gani unaongoza, kitongoji gani, nani mwenye migogoro. Unaweza ukajikuta una afisa mmoja kwenye halmashauri amesababisha migogoro kila kata, kila tarafa, kila kitongoji. Sasa Mungu ametupa akili. Kama ma DC wa darasa la 8 miaka ile ya mwalimu aliperform vizuri, sisi na degree tushindwe? Tungetamani mkoa wetu uweje na hiyo dhamana ambayo tunaibeba. So niwahakikishie ushirikiano wangu. Mimi ni mtu ambaye ni muumini wa engagement, na namshukuru sana dada yangu, ni mtu ambaye ana engage. Nyie muwe huru kwetu wakati wote, wakati wowote, muda wowote, nyie njooni kwetu. Vipo vitu kadri tunavyoendelea kuonana tutaona namna ya kubuild up, kwa sababu na sisi wenyewe tujaribu kualign pamoja kuona tunakuja na kitu ambacho ni kizuri kwa faida ya wananchi wetu.